Wa Mungu nadhani atajitambulisha kwa majina yake na pia atatueleza ni nini alichokipenda mpaka kuwepo katika kipindi hichi jioni ya leo. Karibu mtumishi wa Mungu.
Ndio, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa TOMTEKRA Mwande.
Yeah.
Nimekuwa mfuatiliaji sana wa chaneli hii yetu pendwa kabisa ya Kisunga One Television kwa muda mrefu sana, na pia nimejifunza mambo mengi sana kupitia chaneli hiyo. Kwa hiyo leo niliona niwatembelee ofisini kwao ili tuwe na mahojiano kwa dakika chache hivi.
Okay, mpenzi mtazamaji, tumeamua kuwa na mtumishi wa Mungu jioni ya leo ambaye amejitambulisha kwa majina yake, anaitwa TOMTEKRA. Ni mtumishi wa Mungu na ni mwimbaji. Kuna mambo mawili matatu tunataka tuongee kuhusiana na huduma. Bwana TOMTEKRA, kuna kitu tumekisikia katika huduma, kama nadhani kuna kitu hapa mbele kinakuja kutokea, ni mlipuko mkubwa wa sifa na kuabudu. Je, unazungumziaje kuhusiana na hiyo event au hiyo tamasha?
Napenda tu kwanza kuwakaribisha watu wote ambao wanasikiliza Kisunga One na wanatazama Kisunga One Television ambao wako ndani na nje ya nchi. Tulikuwa tumetangaza hapo mwanzoni kwamba itakuwa ni ibada ya tofauti kabisa, kwa sababu tunajua kwamba Mungu atakwenda kujitwalia sifa siku hiyo. Kwa hiyo tukaona kwamba tufanye kusanyiko kubwa kabisa la sifa ambalo watu watakuja hapo kutoka sehemu mbalimbali kabisa. Watumishi wa Mungu wataungana na sisi siku hiyo ili kumsifu Mungu, kwa sababu ametufanyia mambo mengi sana makubwa kuanzia Januari mpaka tunavyoongea hivi. Kwa hiyo hata sisi wenyewe tulishindwa kumshukuru Mungu kwa sisi kama sisi binafsi, tukasema hapana, tunaweza tukafanya kitu ambacho ibada hiyo kubwa ambapo kila mtu atakuja kuungana na sisi kuweza kumsifu Mungu kwa pamoja kabisa. Kwa hiyo sasa ndo lengo hasa la kuwa na event hiyo ya siku kuu ya sifa.
Okay, na labda hiyo tamasha inahusiana tu na kusifu na kuabudu au kuna vitu vingine hapo ndani ya kusifu na kuabudu?
Sasa katika siku hiyo ya kusifu na kuabudu, hatukupenda siku tu iishe hivi hivi, kwa sababu pia tuna Mungu ametujalia kuwa na nyimbo ambazo tumeshazifanya. Tukaona sasa watu wakija kumsifu Mungu pia wapate na nafasi pia ya kuweza kuchukua CD pia na kwenda kusikiliza manyumbani.
Okay.
Kwa sababu mwaka ndo unaisha hivi sasa, hatujui tena tutafanya ibada hii tena lini. Lakini mtu akiwa na nyimbo zile nyumbani kwake za kumsifu Mungu, anaweza akazisikiliza wakati wowote ule. Kwa hiyo tukasema basi ndani ya hilo tamasha pia la siku ya sifa tumeandaa pia uzinduzi mdogo wa kumsaidia mtu yule ambaye anapenda kusupport ile huduma, ambaye anapenda kuchukua zile nyimbo akasikilize yeye nyumbani na familia zake, apate nafasi hiyo ya kutumia. Sasa
Labda hiyo event na hiyo tamasha inafanyika siku gani, wakati gani? Labda wapenzi watazamaji mnaotutazama sasa hivi, niko na TOMTEKRA. Nadhani yeye ndio muhusika na ndio mwenye ameweka hiyo utaratibu wake wa sifa na kuabudu ambao utafanyika siku fulani. Ni siku gani labda mtumishi? Kuna watu wanakuangalia wanataka kujua.
Sasa kwa watazamaji wetu kabisa wapenzi wa Kisunga One Television, tarehe ambayo tumepanga kuwa na hiyo ibada kubwa ni tarehe 15 mwezi wa 12 saa 8 mchana ndio tutaanza hiyo ibada hiyo ya sifa.
Mahali.
Tutafanya katika kanisa linaitwa JESUS POWER Miracle Center lilopo chini ya Bishop Jennifer Cormack. Lipo maeneo ya Sombetini pale, wakati unashuka kituo kinaitwa Duka la Simenti. Ukisema tu kwa Maboya tu hapa utakuwa umeshafika kabisa.
Okay. Labda kwa nini umeweka uzinduzi? Kwa nini ni uzinduzi pia?
Sasa tumeweka vile kwa sababu tuliona kwamba uzinduzi sio kwamba ndo lengo kubwa sana.